Mei Mosi, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kanisa Katoliki ulimwenguni kote humtizama kwa kina ama humkumbuka inapofika tarehe hii. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Sauti Digital, karibu katika mwendelezo wa kuangazia maisha ya watakatifu. Hii leo tunamtizama Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ambaye hukumbukwa inapofika tarehe 1 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu japo kwa ufupi historia ya maisha ya mtakatifu huyu. Jina langu ni Joseph Gelvas. Kanisa letu kama mama mwenye hadhiri hujishughulisha sana na maslahi ya wafanyakazi, huwalinda na hutaka kuwaunganisha katika mashirika na vyama na kuwaweka chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, kama alivyofanya Papa Pius wa 12, kwa kuwa Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi na mlinzi wa Yesu Kristo, ambaye alipenda kuitwa mfanyakazi na mwana wa mfanyakazi. Alijawa na roho ya mwana wa Mungu kwa jinsi alijua kuitukuza na kuinua kazi. Kwa hiyo mashirika hayo na vyama hivyo sharti vijitahidi kumweka Yesu Kristo katikati ya wanachama na jamaa zao. Kusudi hasa la vyama hivyo ni kueneza na kuulinda mwenendo wa Kikristo kati ya wanachama na kuueneza ufalme wa Mungu. Naye Papa Pius wa 12 siku ile ya kwanza ya mwezi wa Mei mwaka 1955 alipouhubiria umati wa wafanyakazi waliokusanyika huko Roma nchini Italia mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro na kuvisifu vyama hivyo vya Kikristo. Hasa siku hizi wafanyakazi wa Kristo wanatakiwa wajae roho ya Kristo kusudi waweze kuepukana na mafundisho ya uongo juu ya uhusiano katika mambo ya mali, mapato na mahitaji ya watu. Inabidi kujua na kufuata sheria na maonyo ya kanisa lililowekwa na Mungu kuwaongoza wafuasi wa Yesu Kristo na kuwaeleza wafanyakazi kuhusu haki zao. Ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliyeweka misingi ya kwanza ya mafundisho haya yanayofaa kukomesha mabishano juu ya mambo hayo, kusudi kuikuza heshima inayohusu kazi na ili watu wapate kuyaelewa na kuyafahamu zaidi mafundisho hayo. Papa aliweka sikukuu ya Mtakatifu Yosefu kama mfanyakazi, awe mfano wao na tegemeo lao. Aliamuru sikukuu hiyo ifanyike tarehe hiyo ambapo wafanyakazi huzoea kukusanyika. Alitumaini kwamba badala ya kuchochea visa viovu na chuki, watu wote watajitahidi kueneza amani na mapatano ya haki na upendo. Walio na kazi za mikono, wenye kufanya kazi za ofisini na mafundi wa kila namna, wanahimizwa wajifunze kutokana na mfano wake Mtakatifu Yosefu, jinsi gani na kwa roho gani kila mmoja anavyopaswa kufanya kazi yake. Ndiyo kusema kwamba wajitahidi kwa upande mmoja kuzitawala nguvu za ulimwengu na kuzitumia kwa kusitawisha nchi, na kwa upande mwingine kuvitumia vitu vya dunia ili hivi kujipatia uzima wa milele. Mfuatiliaji wa Sauti Digital, hiyo ni historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Watakatifu wa Afrika ambao pia hutizamwa Mei Mosi ya kila mwaka ni watakatifu Yeremia mfiadini, Isidora wa Tabena, mtawa kutoka taifa la Misri, lakini pia watakatifu Quintianus, Eleuterus, Gaius, Alexander, Saturninus ambao ni wafiadini kutoka mataifa ya Afrika ya Kaskazini. Tumsifu Yesu Kristo.